Wito wako leo ni wa tofauti sana mkuu.
Ila leo nina surprise yenu.
Vipi mume wangu? Umekipenda chakula nilichokupikia leo?
Ngolo, acha niende kisimani.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji.
Ngolo, ondoka hapa nyumbani haraka sana, kwa sababu kuna tatizo litatokea muda sio mrefu. Kuna mtu amepanga ubaya kwako. Tunakuomba uondoke kwa usalama wako. Ondoka haraka sana.
Ngolo, unaongea na nani?
Ondoka.
Vipi, mbona sikuelewi? Unaongea na nani?
Rafiki yangu, huyu mtu aliyekuja amezungumza nini?
Aliyekuja? Mtu gani huyo? Mbona sijaona mtu hapa?
Kipindi naanza kwikwi, kuna kitu kimeniingia na kuna kitu kimezungumza. Kimezungumza nini?
Rafiki yangu, nimesahau kila kitu alichokiongea. Si unajua mimi na matatizo ya kusahau.
Sawa, hamna shida. Tuendelee kuchambua mboga, labda kitakuja tena.
Wito wako leo ni wa tofauti sana mkuu. Najua umeniita kuna kazi maalum, na nipo hapa kukusikiliza uniagize kwenye hiyo kazi.
Bundi, siku zimeisha na masaa yameisha, vita inatakiwa ianze. Sasa nakuagiza kwa wale vijana wawili walioponywa na mchungaji. Mkifika uhakikishe unawapa ugonjwa wenye mateso kuliko ule wa kwanza, na wajute kuombewa na yule mchungaji. Umenielewa Bundi?
Dada, leo siku tunakula nini? Oh, karibu rafiki yangu Marugu.
Asante Edward. Nashukuru kuwakuta kwenye hii hali. Nafahamu siku za nyuma mlikuwa mnapitia wakati mgumu sana, Wewe ulikuwa huwezi kuona, dada yako naye alikuwa azungumzi. Kwa kweli hiyo hali ilikuwa inaizofisha sana familia yenu, ila leo nina surprise yenu na kuomba wewe na dada yako tuongozane pamoja ili tukale chakula cha jioni kwa gharama yangu.
Marugu, ni jambo jema kaka. Kama dada ameridhia, mimi sina pingamizi.
Sawa mkuu, lakini naomba uniongeze nguvu, sababu wale watu wana nguvu za Mungu.
Usijali kwa hilo bundi, nakupa nguvu nyingi kuliko zile za mwanzo. Bundi, sasa uko tayari, nenda kapambane haraka.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi.
Kijiji chote mtajuta. Mtaanza na hawa vijana, kisha atafuata wengine. Mimi ndo binti mchawi Angel.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu.
Sawa kaka zangu, mimi nafurahi sana mnavyopendana, hasa kaka Marugu, unatujali mimi na kaka yangu, umekuwa pamoja nasi kwenye kipindi kigumu tulichokuwa tunapitia. Kiukweli nafurahia sana urafiki wenu. Mimi mpaka hapo sina hata pingamizi, lakini nilikuwa naomba kabla hatujaondoka tumshirikishe kwanza Mwenyezi Mungu kwenye safari yetu, kwa sababu sisi tuna maadui wengi sana. Kwa hiyo nawaomba kaka zangu, tuanze na Mwenyezi Mungu kwanza kabla ya safari yetu.
Sawa.
Sawa dada. Ee Mwenyezi Mungu Baba, bariki sisi wanao. Tunatoka tunaenda kwenye safari yetu Mwenyezi Mungu. Twende salama, turudi salama. Tunaamini kupitia uwezo wako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Hawa wameenda wapi? Bahati yao ningewakuta leo wangejuta. Acha nirudi kwa mkuu nimpelekee majibu.
Chiriku, hivi
Mwanangu, chakula cha leo kilikuwa kitamu?
Ndiyo mama, chakula cha leo kilikuwa kitamu.
Vipi mume wangu, umekipenda chakula nilichokupikia leo?
Oh, chakula. Ukweli ni kwamba chakula kilikuwa kitamu sana na kimenikumbusha mbali sana. Yaani chakula cha leo kimenikumbusha wakati na kuoa. Ulikuwa unapika hivi hivi. Ukweli mke wangu, chakula kilikuwa kitamu mno na nilimisi sana mapishi haya. Huyu ndiye mke wangu mimi sasa, mke wa mchungaji.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji.
Uchawi naupenda, lakini mbona njia zangu zinataka kuwa ngumu? Huyu binti amepatwa na nini? Tulielewana, lakini leo amenisahau. Sasa nitapata wapi mwanamke kwa haraka ili nikamilishe jambo langu? Na sitaki kabisa kupoteza uchawi. Nafanyaje mimi? Lakini nilikuwa na plani B. Ni plani gani hiyo? Hebu ngoja nikumbuke. Ngolo.
Ndiye huyu aliyekuja kwenye mapishi ya leo.
Chiriku, kwa hiyo Angel mpaka muda huu bado hajarudi?
Ndiyo mama, Angel bado hajarudi.
Mimi naona Angel ni pasua kichwa. Kwa nini tusiachane na habari zake? Mwacheni afanye mambo yake huko, akimaliza atarudi. Hapa ni kwao.
Mume wangu, Angel ni mtoto wa dada yako na ni kama mtoto wako. Kwa hiyo naomba umfunze Angel awe mtoto bora kama Chiriku.
Ni sawa, lakini kwa Angel nasubiria neema ya Mungu tu.
Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule ili mradi avunje.
Bundi, nimekamilisha kazi yangu, mbona umerudi haraka?
Mkuu, nimeenda lakini nimekuta kuna kufuli, inavyoonekana ameenda kanisani. Nitarudi baadaye, huenda itakuwa ametoka kanisani. Nitaenda kufanya ulichoniagiza.
Sasa hivi Bundi, sitaki ukosee kama mwanzo, na sitaki uwe mwoga mwoga. Inatakiwa upambane na kila mtu. Tetea uchawi wangu, hakikisha unanipa heshima. Sitaki tena ukosee ninachokuagiza. Umenielewa Bundi?
Sawa mkuu, baadaye nitarudi kwa hao vijana, na nitakaporudi kwako Nitahakikisha nimerudi na ushindi.
Ngolo ule katimiza miaka ya kubeba ujauzito, alafu ananisumbua sana. Sasa ngoja nikambaki ashike mimba yangu, kisha nitoe kafara. Ngoja niende.
Maana tumejaribu kadri ya uwezo wetu, lakini imeshindikana. Kwa hiyo hapa, kwa kuwa huwa tunamweka kwenye maombi, tusubirie neema ya Mungu. Ipo siku Mungu atambadilisha na atakuwa mtoto mzuri tu. Imani yangu ni kuwa kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu, muda wa Angel kukombolewa unakaribia. Mungu atamkomboa na atakuwa mtoto mwema sana.
Nenda kazini kwako, ndio kuna makazi yako. Baadaye uende ukafanye kazi yako. Na kuamuru mara ya mwisho, ondoka. Ukirudi kwenye mikono yangu, hakikisha unarudi na ushindi. Ukija bila ushindi, nitakufungia kule ulikokuwa unaishi. Umenielewa bundi? Haya, ondoka.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji,
Enyi wana kijiji, vita ndo inaanza. Nitahakikisha mnanikoma.
mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji.
Ngolo, acha niende kisimani kwa sababu nishakuwa mwenyeji. Acha nikachote maji ili nije niongezee ndani.
Mimi na imani, wewe una hofu. Kupitia imani yangu naamini leo ndio itakuwa mwisho wako, na kupitia imani yangu mimi sikuogopi na sina hofu na wewe. Mateso yote tuliyopitia mimi na dada yangu mliyasababisha nyie.
Kupitia kitabu hichi naenda kukunguza leo kwa moto mkali, kupitia maandishi matakatifu yaliyoandikwa kwenye kitabu hichi. Na leo ndio itakuwa mwisho wako, hautarudi kwa mkuu wako. Nakumbuka mkuu wako alitoa ahadi, tutapitia mateso kuliko yale ya mwanzo, lakini tulimshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye hili jambo na imani tutashinda. Na leo ndio utaanza kuonekana mwisho wenu wachawi kwenye hichi kijiji.
Sawa, ngoja mimi niandae hapa chakula cha usiku. Nenda ila usichelewe kurudi, sawa? Na uwe makini huko njiani. Ngoja mimi nipike hii mboga, baadaye nibandike sufuria la ugali ili tupate chakula cha usiku.
Sawa.
Mchawi wa kijiji anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule.
Ushindwe.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani. Mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee. Mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule mchawi, yule wa kijiji. Oh, binti mchawi, mchawi wa kijiji, yeah. Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani. Mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee. Mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule mchawi, yule wa kijiji. Oh, binti mchawi, mchawi wa kijiji, yeah. Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, anawageuza vipofu Adamu anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule,